Mechi hii ni yetu. Hii mechi sio ya mtu mwingine, ni mechi yetu sisi Simba, mabingwa wa nchi hii. Hatwendi kucheza kwa sababu ya mbeleko yoyote ile, kwamba kuna watu wamefanya kazi basi tunapewa ile nafasi kama vile mwaka juzi tulivyowapa wenzetu nafasi. Tunakwenda kucheza Champions League kwa sababu we are champions. Ndio maana tunakucheza ligi ya mabingwa. Hatujapewa hisani, hii sio hisani. Tulichukua ubingwa mwaka jana, msimu uliokwisha. Kwa lazima tuwakilishe nchi kwenye mashindano ambayo tuliyataka. Champions League yote ni ngumu tu, iwe Afrika, iwe Europe, iwe South America. Kwa mechi ni ngumu, pamoja kwamba tulishinda away, lakini lazima tuje kushinda nyumbani. Always neno langu ni moja, star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Sisi hatuna star wa kumpokea airport wala bandarini. Sisi star wetu namba moja ni mshabiki wa Simba. Ndio superstar. Yaani kama ingekuwa amri yangu mimi, zile jezi kubwa kubwa zinazovaa wachezaji wakubwa wakubwa zile zingekuwa maalum kwa ajili ya washabiki. Kwa sababu huyo ndio star wa Simba. Simba haishindi kwa sababu ya Kaduguda, wala kwa sababu ya Haji Manara, wala kwa sababu ya mtu yoyote yule. Simba inashinda kwa sababu ya nguvu ya washabiki na umoja wetu. Hatujawahi Simba kufanikiwa kama hatuna umoja. Hatujawahi ever. Yaani Simba ili ifanikiwe ni kupepea na kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Yaani tukiwa wamoja, tunashirikiana, hatufungwi na yoyote. Yoyote yule, tukiwa wamoja tu, tukikubaliana na lile neno la wazee wetu, Simba nguvu moja, tukasafiria nalo, hakuna kutufunga. Na nguvu hii ya umoja inabebwa na washabiki. Hawa tunawahitaji. Kwa vile kanuni ya CAF imetutaka tuweke watu 30,000 kwa sababu ya COVID protocol, sisi hatuna budi kulikubali na tutafanya hivyo na tutatekeleza taratibu ambazo wameziagiza CAF ambazo zinapitia kwa TFF na sisi tumezipata. Kwanza hili la kusema hii mechi yetu tunamaanisha hatutampiga mtu, lakini hatutaruhusu jezi isiyokuwa nyekundu na nyeupe uwanjani. Tunamaanisha yes. Yes. Yes, yes. Tumeandaa hii mechi na ubingwa ni wetu, tuliuchukua. Lazima tujivunie. Wana Simba 30,000 sisi ni kidogo. Sisi tushazoea kuweka watu 60,000 pale kwenye Champions League. Sasa tutaki tena katika 30,000 afu watokee wachawi wamekaa sio wanashangilia. Ah, hiyo mtatusamehe. Mtatusamehe. Unaweza kwenda kushangilia mianzini kule, ukakaa nje mianzini ukawa unashangilia, lakini mule uwanjani watu 30,000 ni jezi nyekundu na nyeupe tupu. Kama unataka kutusomea kakae mianzini au keko madafu au keko machungwa au toroli, kaa kule pembeni shangilia mwenyewe topolo topolo topolo. Lakini mule ndani ya uwanja ni 30,000 Simba watupu. Simba watupu. Nadhani nchi imenisikia. Hii ni kauli ya Simba. Hatuwezi kuruhusu mtu ambaye tuletee tabu kwenye mechi hiyo. Kaa nyumbani kwako, Azam TV watakuwa mubashara, si nadhani ZBC2. Kaa wewe nunua kingamuzi tena siku hizi imewekwa mpaka cha 7,000. Unalipa 7,000 au 18,000 unajibweda. Unakaa na kababu yako au magimbi unachemsha unakula basi. Lakini huwezi kutuletea fujo kwenye mechi yetu, haturuhusu. Kiingilio tumeweka 150,000 kwa Platinum. Nashukuru wenzetu kidogo siku hizi nao wanaiga nafanya wanaita nini, lakini Platinum itakuwepo kwenye mechi hiyo. Narudia, hizi ndio, hiki ndio kipindi chetu, yani wengine ishafika Champions League mwili unawashawasha. Platinums 150,000. Mnafahamu utaratibu wa Platinums ya Simba, na tutaweka artwork Namba za simu kwenye page zetu, namna ya kupata hizo Platnumz 150,000.
Labda kwa hiyo iko vizuri.
VIPA ni 40,000. VIP B na C ni 20,000. Mzunguko ni 7,000. Tiketi zinaanza kuuzwa leo kwenye vituo kadha wa kadha ambavyo vitakwenda vile vile kwenye page zetu. Lazima page, unajua ukurasa wa Simba ndio ukurasa mkubwa zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko ukurasa wa klabu yoyote ile Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, page zetu lazima tuzitumie effectively kwa sababu ndiyo kurasa kubwa kuliko kurasa zozote kwenye mitandao ya kijamii kwa klabu za mpira East and Central Africa. Wageni wetu wanakuja Ijumaa nadhani asubuhi, haijatoa confirmation kamili, na waamuzi wanafika kesho. Waamuzi wanatokea Kenya, match commissioner anatokea Zambia, nadhani anatangulia match commissioner, alafu baadaye watakuja waamuzi. Wageni wetu wanafika siku ya Ijumaa. Kutakuwa na protocol za COVID-19. Naomba hizi tuzingatie wote. Watu katika mageti yote kutakuwa na sanitizers, lakini tumeshauriwa au tumeambiwa ni muhimu kuvaa barakoa. Kwa na washauri washabiki wa Simba, hii mechi tena hapa sio Watanzania, washabiki wa Simba, sio mnafiki. Au watu 30,000 nazungumzia washabiki wa Simba. Wewe hata ukiwa Mrundi kama mshabiki wa Simba na wazungumza na nyie. Tanzania inawakilisha nchi, lakini tunawataka uwanjani ni washabiki wa Simba. Narudia, washabiki 30,000 wa Simba. Maana kama unasema Tanzania baadaye unakuja pale unashangilia wageni, wewe mimi nataka watu 30,000 wa Simba.